Nataka nizungumzie sihru tafriqi, uchawi wa kufarakanisha. Kuna uchawi wa kufarakanisha ndoa, na kuna uchawi wa kufarakanisha kazi, na kuna uchawi wa kufarakanisha mahusiano. Sihru tafriqi ni namna mshirikina anafanya kukuharibia mafarakano, kufarakanisha ndoa yako. Moja kati ya dalili ambazo wewe ukiona kama ndoa yako imeingiwa na sihru tafriqi ni magomvi ya mara kwa mara wewe na mke wako. Ukiona mke wako unamwambia jambo hili anakujibu vingine, ukiona mme wako unamwambia jambo hili anakujibu vingine, ujue hiyo ni dalili kwamba ndoa yako imeingiwa na sihru tafriqi. Sihru tafriqi inapelekea mpaka mahusiano yanaharibika. Yanaharibikaje? Yanaharibika kwamba uadui ndani ya ndoa unaingia. Mlipendana mke na mume, mlipendana mume na mke wako, lakini sihru tafriqi inaweza ikapigwa siku ya ndoa yako, inaweza ikapigwa siku unaenda kuchumbia, unapigwa ule uchawi. Unapigwa uchawi siku ya ndoa, unapigwa uchawi siku ya kufunga ndoa. Ndio maana tunafundishwa kwamba tuombe dua tunapotaka kwenda kuchumbia. Mwanamke mmeo akiwa mbali unakuwa na mahaba naye, lakini akiingia ndani ya nyumba sihru tafriki inaanza, ule uchawi wa kufarakanisha umeshaingia. Na yeye anapokuwa mbali kutwa nzima anakuwaza wewe, lakini kitendo cha kuingia ndani nyumba inakuwa nzito. Maana yake ile nyumba imepigwa dharbatan, imepigwa tikisiko la uchawi, na uchawi wenyewe tunauita sihru tafriqi, kufarakanisha ndoa. Ndani ya ndoa kuna kila kitu, mwanaume ana kila kitu, mwanamke ana kila kitu, mna vyote, lakini furaha inakosekana. Ndoa yenu imepigwa uchawi wa kufarakanisha, tunaita sihru tafriqi. Asante, unatakiwa upate tiba. Alamsiki.